Leo kwenye biashara ya sokoni tu ukamwona mtu ankutilia tomato siku moja tu mbovu, tifungu la tomato auza, kisha kaika mbovu anaificha pale chini. Ukija ukinunua amekutilia mbovu kusudi, ye mwerevu, wewe kufanya mjinga. Ukirudi nyumbani wakuta tomato mbovu, ah, yule bwana mbona nitilia tomato mbovu? Siku ya pili ukienda, ah, ilikuwa mbovu, ah, ilikuwa bahati mbaya. Wanunua tena kwako, akutilia tena mbovu. Ushajua huyu afanya nini? Huyu afanya mchezo, yuwacheza huyu na senti za watu, sio? Wallahi huyo mtu aweza zunguka mtaa mzima, fulani msinunue kwake yule, mara mbili anitilia tomato mbovu, takubalije mimi? Oh, tomato. Wewe wadanganywa katika dini, habari una dini yako ambayo ndiyo kila kitu katika maisha yako, mtu akudanganya katika dini yako bwana, alafu asema ah, mimi nasikiliza yale mazuri nachukua, yale mabaya nawacha. Mbona tomato mbovu uchukui ukabeba nyumbani, kisha ukasema zile mbovu nitatupa, zile nzuri nitatumia. Watangaza mtaa mzima. Maskini yule muuzaji sokoni akoma, siku ya pili aona watu hawaji. Kumbe Imamu al-Jarh wa Ta'dil ashamfanyia kazi huko, kampiga jarh huko mitaani, hakuna mtu yuaje kununua. Sasa huyu huyu akikanywa na matapeli katika dini, nini jamaa kutaja taja watu, sisi hatujaona katika Qur'ani wala sunna watu watajwa. Ah, wewe wasoma Qur'ani, wewe hujasoma wa Qaruna wa Firauna wa Haman? Hujui kama kuna wa Qaruna wa Firauna wa Haman au nani hao? Si watu hao. Hujasoma tabbat yada abi lahab wa tab, huyo nani? Si ni mtu huyo ntajwa? Akwambia sijaona kwenye Qur'an watu wakitaja. Hawa nani hawa? Si watu wantajwa, tukatahadharishwa kufuata njia zao. Sasa na wewe pia chunga. Wallahi usimuone mtu ameketi mbele yako amevaa sijui kanzu kikilemba na nini, ukafikiria kila anayezungumza basi yachukuliwa tu maneno yake. La, la, la. Hii ni dini hii. Vijana wangapi wamefuata njia ya kwenda kujilepua, kufanya mambo ya balaa, kuua watu, kukufurisha watu, kwa sababu ya kuwasikiliza watu waliowaamini wao kuwa wafundisha dini, kumbe ndo wapoteza. Wangapi? Lau kama watu wa haki watakaa wanyamaze, wasiwaambie watu kuwa wale wawapeleka pabaya, watajua vipi wale vijana wasiwafuate wale? Watajua vipi? Wewe watarajia watajua vipi? Wewe mwangalie mzazi bwana. Mzazi akimwona mtoto wake afuatana, kwa mfano umemwona mtoto wako afuatana vijana wavutaji bangi mfano, utamwacha mtoto wako? Kwa hivyo mtoto wako wamuonea uchungu kuangalia wale wanaofuatana nao si watoto wa kheri, kaa mbali nao wale, hakuna kheri, katafute marafiki wazuri. Kwa mzazi lamtia uchungu, amkanya mtoto wake kutokana na watu. Huyu huyu akijiwa katika dini akaambiwa mtu fulani ule usimsikilize atakupoteza, akwambia ona ndio tulivyokaa sisi Waislamu, tutajana na watu tu, huyo mzungumza shekhe huyu mzungumza shekhe huyu, shekhe huyu mzungumza shekhe huyu, watu wote wazungumza, lakini kinachozingatiwa wazungumza kwa haki na kwa uadilifu. Si kila mtu yozungumza, ndio watu wote, hakuna mtu asiyemzungumza mwenzake. Hata wewe unajifanya watu wazungumza zungumza, wewe pia umo hapo. Mzungumza nani hapo? Unapofanya hivyo sio wazungumza wale, unazungumza watu. Kila mtu asema. Hata mtaani huko mnakoona watu waketi maskani pale, saa nyingine utajwa shekhe yule, la yule bwana haachi mtu bwana, ya ponda tu, aponda tu. Kwa hivyo wasema watu kumbe, lakini kwa haki. Hapa ndipo panapozingatiwa, na kila anayesema atakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi, ikiwa ulisema kwa haki ama ulisema kwa batil, utakwenda kuulizwa mbele ya Allah. Na wewe unayenyamaza na wajua kuwa huyu enda kupotezwa, wamwona kijana yule enda mahali fulani pale enda kupotezwa, kisha wewe wanyamaza. Kwa nini? Haina haja kusema sema watu bwana. Wallahi utakwenda kuulizwa mbele ya Allah. Wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitab latubayyinunnahu linnasi wala taktumuna. Lazima ubainishe, ama sivyo utakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini hukuwaonya na wewe ulikuwa wasema? Ulikuwa waogopa watu? Haya, na tushasema bana, tushawaambia.
Sasa wewe wataka kuyachukua, si lazima, siwezi kushika koo ati lazima usifanye vile ninavyotaka mimi. La, la, la. Ikiwa mitume wa Allah, Allah sema ma ala rasuli illa al balagh, na wao ni mitume wa Allah, wafikisha. Itakuja sisi tuweza kumshika nani kwa nguvu tukamwambia ifuate haki? Hatuna nguvu hiyo. Lakini tushasema, wewe sikiza, fuata ile haki, usitufuate sisi. Sisi binadamu tupata tukosea. Fuata haki, hiyo ndio muhimu. Allahu almusta'an. Na haya tuwazungumzia kuwatahadharisha vijana, inna hadha alilma din fanzuru amman ta'khudhuna dinakum. Hii ilmu ni dini, tizameni mwaichukua kwa nani dini yenu. Cheza na kila kitu isipokuwa dini yako. Mpira sijui nini, cheze, kaogelee, ila dini ya Allah usicheze nayo. Wallahi dini kitu ghali sana. Dini ni kitu ghali sana. Usimpe mtu yoyote dini yako akaichezea. Kuwa makini sana katika upande wa dini yako, kuwa makini sana. Ukimuona tu kidogo tu mtu yafanya mchezo mchezo na dini, wachana naye mtu. Wallahi wachana naye. Kwa sababu ni hatari bwana.